Of the midweek service ya kwamba it is the first session of going before God that we may receive from God the purposes of God for our lives in the name of Jesus. Hallelujah. Praise team, tafadhali karibuni madhabahuni tuweze kuendelea. God bless you. Let's appreciate them as they come. Amen. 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 Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumshangilie Yesu kwa sababu Yesu ni mwema. Shangilia Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa weka uchovu mbali tuweze kumsifu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Chukua uchovu hivyo uweke kando. Pigia Bwana Yesu makofi. Makofi. Hey, ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa. Yesu anatupenda Mesia ni wa I'm pressing on to a higher. I am pressing on. I am pressing on. Yeah, I am pressing on. I am pressing on. Pressing on, pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to the higher. Oh, I am pressing on. I am pressing on. Nyuma kamwe. I am pressing on. Yeah. I am pressing on. I'm pressing on to the higher. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. Pressing on, pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to the higher heights. Hata shida ziwe mingi, matatizo yaniandame, mimi nimeamua sitarudi nyuma kamwe, na ya Mungu Mwokozi. Hata shida ziwe mingi aje, matatizo yanizunguke, namtegemea Yesu kiongozi, nami nitakuwa mshindi. I am pressing on. I am pressing on. Sirudi nyuma. I am pressing on. Pressing on, pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to the higher. Oh, we are pressing on. Haturudi nyuma kamwe. Tunasonga mbele. Yesu ni tumaini. And we are pressing on. Oh, we are pressing on. Yeah. We are pressing on. We are pressing on to the higher heights. We are pressing on. We are pressing on. We are pressing on. We are pressing on to our Abba. We are pressing on. Yes, we are pressing on. Pressing on, pressing on. One, two, three, four. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Haleluya. Chukua dakika chache umshukuru Mungu. Ambia Mungu jambo. Mungu wetu ni mwaminifu. Hakuna lililo gumu kwake kutenda. Asante Yesu kwa sababu ya ukuu na uaminifu wako. We are grateful, Daddy, that you are with us this evening. Thank you because of the opportunity of praising you, Jehovah God. We are not so special, my God. We are here asking for the repentance. Areas that we have fallen short of your glory, God, we pray that you may forgive us in the mighty name of Jesus. Tusaidie Yesu, tuongoze katika njia za haki. Hatuwezi peke yetu bila wewe. Tunakuhitaji katika kila njia. Tunakuhitaji mlinzi wetu. Shane Mazaya, Ndarababozaya. Thank you, Jesus, for your favors. Thank you, Jesus, for your love. Thank you for your faithfulness that endures forever in our lives. Hakuna kama wewe Yesu. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
Unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili wewe,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Inua mikono yako mbele za Bwana, chukua nafasi hii uende mbele za Mungu ukaweze kumwabudu Bwana, ukaweze kufungua kinywa chako, ukafungue moyo wako wazi, ukaenda mbele za Bwana na moyo mweupe, moyo uliofunguliwa, ukamwabudu Bwana anayestahili, Mungu anayetenda mambo ya ajabu, Mungu anayeinua watu wake, Mungu anayebariki watu wake. Neema yake imetufikisha mahali tumefika. Mapenzi yake ni tuweze kuinuliwa, mapenzi yake ni tuweze kuishi maisha yanayostahili. Mapenzi ya Mungu ni kutupatia mwisho wenye matumaini. Enda mbele za Bwana ukamwabudu jioni ya leo, ukampatie ibada sadaka ya moyo wako, ukampatie Bwana ibada usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Enda mbele za Bwana ukiwa umefungua moyo wako with an open heart, ukazungumza na Bwana usiku wa leo, ukajiachilia mbele zake, ukaachilia Roho Mtakatifu, ukaachilia Bwana nafasi katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ukafungua kinywa chako, ukazungumza na Bwana jioni ya leo, ukanena na Mungu wetu jioni ya leo, maana Mungu wetu ni Mungu wa kusudi, ametukusanya pamoja kwa kusudi njema. Ako na mpango mzuri kwa ajili ya maisha yangu, ako na mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako. Hata ule ambaye amekataa kuja, Mungu ako na mpango juu yake, alikuwa amepanga mpango juu yake kwa njia moja ama nyingine. Pengine amekosa hii nafasi kwa sababu hakugundua siri, hakugundua mapenzi yake Mungu, akakosa hiyo nafasi. Jioni ya leo, fungua moyo wako mbele za Bwana. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu na ni Mungu anayekusudia kutenda mema. Mpango wa Mungu anasema ya kwamba anajua mawazo anayotuwazia ni mawazo mazuri ya kutupatia mwisho wenye matumaini. Enda mbele za Bwana, Mungu anakuwazia mema. Umeshinda kwenye shughuli, umeshinda katika mambo mengi, lakini Mungu katika yote anakuwazia mawazo mazuri. Zungumza na Bwana jioni ya leo, ufungua moyo wako mbele zake katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu anakuwazia mawazo mazuri. God has a good plan for your life. Mungu ako na mawazo mazuri, anakusudia kutenda mema, anakusudia kukuinua kiwango kingine, anakusudia kubariki maisha yako, anakusudia kupeleka level jipya, anakusudia kukutenda mema, anakusudia kukuinua kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Enda mbele za Bwana, zungumza na Bwana. Anasema, I know the plans I have for you. They are good plans to give you a future and a hope. Enda mbele zake mpendwa. Pengine umepitia mambo magumu, umepitia mambo ya kufinyilia, lakini kumbuka ya kwamba Mungu akona mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako. Baba, asante kwa maana una mpango mzuri. Asante kwa sababu Bwana unatuwazia mema. Wewe uliyeumba mbingu na nchi, ukavifanya vyote vinavyoonekana hata visivyoonekana, ili tukaweze kuwa na nafasi ya kufurahia maumbile yako. Baba, usiku wa leo pokea sifa, usiku wa leo pokea na utukufu wote. Wewe uliye mwanzilishi wa kazi njema, Bwana ukaitimize katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako zikadhihirike, uweza wako ukadhihirike Bwana, uwepo wako ukatamalaki Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante maana unatuwazia mawazo mazuri. Asante kwa sababu una mpango mzuri kwa ajili ya maisha yetu. Asante kwa sababu unatuwazia mawazo mazuri. Baba, tunakupa sifa na ibada yote, maana ni wewe unayestahili, maana ni wewe unayeweza, wewe unayeokoa Bwana, wewe unayebadilisha Bwana, wewe ambaye unayetoka toa mtu katika shida na matatizo, unatoa mtu katika utumwa, utumwa wa dhambi, utumwa wa kila namna, ili Bwana ukamweke huru akaweze kufurahia maisha kama jinsi ulivyomuumba akafurahie. Jina lako litukuzwe Bwana. Wewe unayeosha mwenye dhambi anakuwa mtakatifu.
Sifa ni zako Bwana na utukufu ni wako Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu unayeleta mabadiliko, unayeleta mabadiliko kwa mema katika maisha ya watu wako Bwana. Sifa na utukufu zikurudie wewe unayeinua vijana wetu Mungu na kuwafanya wawe vijana wa maana, unawafanya tena jamii Bwana zikaweze kusimama na kubarikiwa. Sifa na utukufu zikurudie wewe unayeinua Bwana hata watu waliokata tamaa na ukawatia nguvu Bwana, ukawapatia neno la kuweza kukimbia nalo, maisha yao yakabadilika Bwana. Mungu wa rehema, sifa na utukufu zikurudie wewe Bwana. Wewe unayejua watu wanaopitia katika huzuni na matatizo, katika huzuni na kuvunjika moyo, unaingia pale Bwana na unawapatia sababu ya kupata nguvu. Tunakupatia sifa na utukufu wote usiku wa leo. Wewe ambao Bwana unatuumbia nguvu mpya, watu tumechoka Bwana, tuna feel like giving up, but you are creating a new life for us. We give you all the glory. Twakupa sifa na utukufu wote Bwana. Wewe utuinuae Bwana katika magonjwa, unatuvika tena sifa neema yako, unatuvika uponyaji wako Bwana. Sifa na utukufu zikurudie wewe unayetujali Mungu wa rehema, unayetutoa kwenye madeni, unayetutoa katika kufinyiliwa, unayetutoa katika giza na kutuweka katika nuru, unayetutoa katika udongo wa utelezi na kuweza kutuinua tena. Sifa na utukufu zikurudie Bwana. Asante kwa usiku wa leo. Asante kwa ibada hii, asante kwa uwepo wako mahali hapa, asante kwa nguvu zako mahali hapa Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Unaenda kutenda jambo jipya, unaenda kutenda jambo jipya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakupa sifa zote, tunakupa na utukufu wote. Asante Mungu wa rehema, pokea sifa zote na utukufu wote. Asante Mwokozi, kwa jina la Yesu tumeomba na kupokea. Mtu ampatie Bwana shangwe na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Geukie watu watatu wanne, waambie wako mahali panapostahili. Haleluya. Ninashukuru Bwana maana juu ya kwamba you have had a breakthrough. A high five. Yes, like that. A high five. Amen. Let's appreciate the praise team. Wamekuwa baraka sana kwetu. Tuwapigie makofi kwa sababu ya kazi njema ambayo wamefanya. Wametuongoza katika sifa na tukabarikiwa. Na wakati huu wapendwa, tunataka na kusikia neno la Bwana, tunataka kusikia kile ambacho Mungu ameweka kwa sababu yetu, na kwa sababu hiyo nataka tuweze kuomba, alafu tunapoenda kuketi tukaribishe mhubiri wa leo aweze kutuletea neno la Bwana usiku wa leo, na tunaenda kubarikiwa. Bwana asifiwe sana. Nataka nikaribishe mzee Ng'ang'a akuje aombe, mnenaji, alafu ndio tuweze kuingia katika neno na tuweze kubarikiwa sana katika neno la usiku wa leo. Patie mic aweze kuomba na tuamini Mungu pamoja na yeye, alafu ndio tuweze.
Acheni tuamini Bwana. Mungu Baba mwenye nguvu na uwezo, jina lako litukuzwe hapa duniani kama vile Bwana linatukuzwa mbinguni. Uweza wote uko mikononi mwako Bwana. Asanti kwa sababu ya kutoa Yesu Kristo Mungu wetu. Ndio siku ya leo na jioni Bwana tuitanishwa na jina lako. Bwana tunakushukuru. Tunainua jina lako Bwana. Ni kutupenda ulitupenda kila mmoja wetu Bwana, ukatutoa katika dunia, na leo hii Bwana umetufanya watoto wako Bwana. Umetupigania vita mingi Bwana, tunaye ushuhuda wa mambo makubwa Bwana umetenda. Na hata jioni ya leo Bwana tunaamini Bwana utatenda. Utakutana na mahitaji yetu Bwana, utatujazia Roho wako Mtakatifu akatawala maishani mwetu Bwana, akatuelekeza katika njia zako, akatusaidia kusikia neno lako Bwana na hata kutenda. Asante jioni ya leo Bwana kwa sababu ya mnenaji ambaye Bwana umeandaa. Wacha Bwana akasimama na akanena neno ambaye Bwana umeweka ndani yake ya kutufariji na ya kututia nguvu Bwana. Tukiomba kwa sababu ya wale wako mahali hapa Bwana, wacha neno lako Bwana likaingia katika mawazo yetu Bwana, ikawa ya kutusaidia kuendelea kukuamini na pia Bwana kuishi maisha ya utakatifu. Tukiombea hata wale hawakuweza kukuja kwa sababu ya njia moja ama nyingine, Bwana utawabariki pahali walipo. Tukiomba uponyaji ikawa sehemu ya maisha yetu, tukiomba utajiri wako ukawa sehemu ya maisha yetu, tukiomba amani Bwana ikawa sehemu ya maisha yetu, ukatupigania vita na ukatushindania Bwana. Na ni katika jina Yesu Kristo twaomba na hata kuamini.
Amen. Amen. Shangilia Bwana Yesu, maana Yesu ni mwema. Tuweke mikono yetu pamoja wakati mnenaji anapokuja kuleta neno la Bwana usiku wa leo. Weka mikono yako pamoja, endelea kushangilia mpaka afike mahali hapa. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Karibu sana Francis. God bless you. Amen. Karibu sana. Amen.
Asante sana, naomba tuketi chini kwenye viti zetu. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana na kimbilio la maisha yangu. Nina furaha kwa sababu ya nafasi hii ambayo mtumishi wa Mungu. Haleluya. Ningeomba tuendelee kutafakari neno la Mungu. Hizi ni vyombo tu ambazo zinaweza saa ingine zikagoma kidogo, na kwa sababu ya jioni ya leo, wapendwa, niwashukuru kwa sababu ya kuwa katika nyumba ya Bwana. Zaidi ya yote nimshukuru Reverend kwa sababu ya kunipa nafasi hii nikaweze kunena na nyinyi maneno ambayo ni machache ambayo Mungu amepata kunipa ninene nanyi. Na jioni ya leo ningependa kuambia kwamba kama jinsi mtumishi wa Mungu ametangulia kutuambia katika lile andiko, watu wanasema nini kukuhusu. Na nikawa katika mji huu watu wengi wakimpatia point mchungaji wetu wakisema Reverend ni baadhi ya wachungaji wanyenyekevu sana katika mji huu. Maneno yake, jinsi anavyoongea, jinsi anavyotembea, jinsi anavyokaa katika mji. Na jioni ya leo ningependa kuambia Mungu tunayemwabudu katika madhabahu haya, ambayo nimesikia wageni wanapoingia katika madhabahu haya wanasema, nimesikia, nimekutana na uwepo wa Mungu. Lakini sisi tulioitanishwa na madhabahu haya, sijui kama wewe unapoingia katika malango haya, wewe husikia nguvu na uwezo wa Mungu ulioko ndani ya madhabahu haya. Siku moja nikashuhudia mahali hapa. Nimekuwa na mazoea ya kuja kuomba masaa ya jioni mahali hapa. Na kuna kipindi nilikuwa naomba, naombea huko, alafu naingia hapa madhabahuni, saa ingine naweza kaa, naweza tulia, na nikasikia sauti ya Mungu ikiniambia, usirudi kukanyanga kanyanga hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikaogopa sana na sikurudi tena ati ninaombaomba alafu nakuja napita hapa nikiomba, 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 nikatii ile sauti. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri mpendwa, unapoisikia sauti ya Mungu, maana hii sio sauti ya mwanadamu, ikikuonya kuwa mtu mwenye masikio. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wameingia katika madhabahu haya wakiwa wageni, wanatangulia kusema na kushuhudia, nilipoingia katika madhabahu haya nilikutana na uwepo wa Mungu. Sijui wewe mpendwa ulioitanishwa na madhabahu haya, kama wewe unapoingia katika madhabahu haya, wewe unaingia tu mradi tu wewe ni mshirika na wewe hakuna kitu kinachobadilika. Wengine akina mama Koi wanapokuja kutuongoza praise mahali hapa, sijui wanapokuja kutuongoza kama kuna kitu wao husikia. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikawa nimeketi mahali pale na nikawa namuomba Mungu, naomba hao wanaotuhudumia kabla hawajakanyanga pale madhabahuni, mtu ndani ya moyo wake amwambie Mungu kitu, amwambie Mungu, kwa sababu mimi ni mwanadamu, naweza kuwa nimetenda dhambi na ninaenda kuhudumu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisamehe. Na hakika Mungu wetu ni Mungu anayesikia. Siku ya leo mpendwa, nataka tushare maneno machache, maana huyu Mungu tunayemwabudu katika madhabahu haya Ni Mungu anayesikia na ni Mungu anayenena nasi. Lakini siku ya leo anasema nini? Twende katika kitabu cha Yona 3. Naitwa Yona 3. Hili ni neno ambalo tumezoea kulisoma. Lakini mimi ninaposoma maandiko haya ninajua kwamba kabla hajafika mahali hapa kuna maneno Yona aliambiwa na Mungu na hakuyatii. Yona alichukulia maneno yale yakawa maneno tu ya kawaida, lakini Mungu akanena na Yona mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tunapoangalia maandiko haya, naomba tusome Yona 3:1 tu, tunasoma kuanzia 1. Tutasoma ama tusome, tunaweza soma hata yote. Maana ni kidogo tu. Mimi nasoma Biblia hapa. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa ni mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja. Akapaza sauti yake akisema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ndiye Mungu ambaye ninaamini kila ndugu na kila dada aliyoko ndani ya madhabahu haya, huyu ndiyo Mungu tunayemhitaji. Mungu ambaye ananena na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaamini kwamba Mungu ambaye mimi namtafuta kila iitapo leo ni Mungu anayeongelesha watu. Ni Mungu anayenena na watu, sio Mungu anayenyamaza. Na nimekuja usiku wa leo kukuambia hata kama Mungu wako amenyamaza kwa muda mrefu, hajakuwa akiongea na wewe, nimekuja kukuambia kwamba huyu Mungu yuko tayari kunena na wewe. Wakati Yona alipotumwa Ninawi, Yona alichukua kwamba huu sio ujumbe wa Mungu, akauchukulia kimzaha. Lakini mambo yaliyompata, hata kumezwa na samaki, kukaa ndani ya tumbo la samaki kwa siku 3 usiku na mchana. Maana Biblia inasema Yona akakaa ndani ya tumbo la samaki usiku na mchana kwa muda wa siku 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kukuambia mpendwa, wewe ulioko ndani ya madhabahu haya jioni ya leo, kama utasikia sauti ya Mungu na ukose kuitii, sauti ya Mungu ina madhara. Kama hutaikubali kutii ile sauti, kama jinsi nilivyotangulia kukuambia kwamba nilikuwa na mazoea ya kuomba, ninazunguka ndani ya madhabahu haya, alafu kuna wakati unafika mimi kwa sababu niko tu mahali hapa nikimwambia Mungu mahitaji yangu na shida nilizo nazo na kile ninachohitaji, ninapita mahali hapa nikiomba, nashuka hivi, nazunguka hivi, nikasikia sauti. Nimekuja kukutangazia jioni ya leo kwamba hata kama Mungu wako amenyamaza kwa muda mrefu, hata kama aliongea na wewe mara ya kwanza na hiyo sauti ukasikia na ukawa na mashaka ndani yako, huyu Mungu ako tayari kusema na wewe mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu wetu ni Mungu anayeongea, ni Mungu anayetuma ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Habakuku anatuambia kwamba mimi nitasimama nikapate kwa Habakuku 2. Neno la Bwana linasema kwamba Habakuku akasema, mimi nitasimama ili nikaweze kusikia jambo lile Mungu anayetaka kusema nami.
Yona aliposikia neno la Bwana mara ya pili, Mungu akamwambia, sasa ingia Ninawi, katika mji huo ukahubiri habari zangu. Na Yona alipoingia katika ule mji, maana ulikuwa mji mkubwa, Biblia inatuambia kuvuka ule mji kutoka pande kwenda pande ule mwingine kulikuwa ni mwendo wa siku 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliopelekewa habari zile walizipokea, na walipotii neno la Mungu, madhara yangewapata hayakuwapata tena. Biblia inatuambia kwamba watu wale wakapokea ujumbe wa Yona. Sijui ujumbe niliyokuletea jioni ya leo kwamba Mungu wako hata kama amenyamaza kwa muda mrefu, yuko tayari kusema na wewe mara ya pili. Hata kama alisema na wewe mara ya kwanza na ukaona kama ni jambo la kawaida, nimekuja kukuambia mpendwa, Mungu ambaye hunena hata kwa ndoto, Mungu ambaye hunena hata kwa wazi, yuko tayari kuja kunena na wewe mara ya pili. Je, wewe mpendwa unayenisikiliza jioni ya leo, uko tayari kupokea maneno ambayo Mungu anataka kunena na wewe? Ninaamini kwamba katika Biblia kuna manabii, kuna mitume ambao waliongeleshwa na mtu. Si hata Yeremia alinenewa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na aliposikia sauti ya Bwana mara ya pili, Yeremia akatenda kama jinsi Mungu alivyomwelekeza. Mara ya kwanza Mungu aliponena na Yeremia, alimwambia Yeremia, mimi nilikujua hata kabla hujaingia ndani ya tumbo la mama yako. Yeremia kwa sababu alikuwa mwanadamu kama sisi, akamwambia Mungu, sikiliza, mimi ni mtoto, sijui maneno haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati Mungu aliponena na Yeremia mara ya pili, alinena na mtu ambaye alikuwa amekomaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu aliponena na Yona mara ya pili, alinena na mtu ambaye alikuwa ameona jinsi Mungu anavyofanya. Mpendwa, jioni ya leo, kwa maneno machache ambayo Mungu amenipa kuwaletea, ni kwamba Mungu wetu ako tayari kunena nasi mara ya pili. Hata kama mara ya kwanza tuliona kama ni ndoto za kawaida. Siku ya leo mpendwa, sijui kama kuna mtu ambaye katika mwaka huu ama mwezi huu ama wiki hii ama siku ya leo ana ujumbe ambaye Mungu amemtuma kwetu. Mimi niko tayari kusikiliza ujumbe ambaye Mungu amekutuma. Hata kama ni leo Mungu amekuambia liambie kanisa la Redeemed Gospel Church 1 2 3. Kama amekuambia wiki hii ama mwezi huu, mpendwa, usikose kutuletea ujumbe wa Mungu.
Amen.
Maana huenda ujumbe utakayetuletea ni ujumbe ambao utatuponya kimaisha na hata kiroho. Maana neno la Mungu, si ni Biblia inatuambia kwamba halitamrudia bure. Mungu anaposema jambo, hilo jambo atalitimiza. Wakati aliponena na Habakuki 2, twende Habakuki 2. Maneno haya ambayo Habakuki aliambiwa maneno haya yatatimia na sio kwa muda mrefu. Habakuki chapter 2. Wacha tusome maneno haya alafu tutamalizia hapo. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi atakavyonijibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe huu ambao unanikuletea jioni ya leo, wakati Habakuki alipokubali kusimama, Maana alikuwa kama mimi ama kama wewe, mtu wa kulalamika, mtu wa kunung'unika. Ilifika mahali akasema, mimi nitasimama ili nikaweze kusikia jinsi atakavyoniambia. Yona alipopata habari mara ya pili, alisikiliza ujumbe wa Mungu, na aliposikia ujumbe wa Mungu na kile Mungu anataka kufanyia Ninawi, Yona akaingia ndani ya mji, akahubiri na akatangaza na akawaambia, Mungu anasema hivi, baada ya siku 40 mji huu mkubwa utaangamizwa. Na waliokaa ndani ya ule mji wa Ninawi waliposikia sauti ya Yona wakausikiza. Sijui wewe mpendwa, sauti ipi imenena na wewe? Ninapomaliza ujumbe huu, maana mimi nimemaliza ujumbe, siku moja nikasikia sauti, na hii sauti ilikuwa kwenye ndoto, na hii sauti, ndoto zingine ni za kuangalia sana. Nikajikuta niko safarini kwenda mlimani, na kuna mahali tulikuwa tunavuka kwenye pori namna hii, kwenye miti imetanda namna hii, na kwenye ndoto nikaona simba mbele ya hiyo kichaka, na nikasikia sauti ikisema, wachana na huyu, anaenda kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa kundi kubwa, lakini jioni hiyo mimi nilienda mlimani mwenyewe na nikajitia nguvu, nikasema, nilisikia sauti ya Mungu ikimwambia simba, fuata huyu, maana anaenda kwenye maombi. Na kwenye ile ndoto nikajijazia, kama security yangu ni simba, kitu gani katika hii pori kitaweza kunibabaisha? Bwana Yesu asifiwe. Sikubabaika, lakini jioni hiyo nilipigia kila mtu simu, masaa ya kwenda mlimani imefika, naomba mkifika huko mtuombee. Bwana Yesu asifiwe. Sikukosa kwenda, maana nilijua kama Mungu ameweka simba awe mlinzi wangu atakayeniongoza katika safari ya kutoka hapo katikati ya pori mpaka kule pangoni, sina wasiwasi, nina ulinzi wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kutarajia kusikia sauti kutoka kwa Mungu. Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Karibu tuendelee.
Amen. Shangilia Bwana Yesu, maana Yesu ni mwema, anatenda mambo mazuri na Mungu anayeongea nasi. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kusikia neno la Bwana kwa sababu Mungu wetu anaongea. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na wapendwa, Mungu anapoongea kile kitu kinachotusaidia ni kulitenda lile neno. Nataka niseme ya kwamba kuna ujumbe Mungu amezungumza na maisha yako. Usingoje mgurumo. Unajua kuna mtu alingoja mgurumo, alikuwa anaitwa Elijah. Alipoenda pale kwa hiyo sauti akachunguza, akakuta Mungu hakuwa kwa hiyo mgurumo. Bwana asifiwe sana. Alafu akasikia tetemeko du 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 du. Akaenda pale, Mungu hakuwa kwa hiyo tetemeko. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anaweza akaongea na wewe kwa sauti nyororo. Wakati ambapo nasikia praise and worship anasifu, sifungua masikio yako. Mungu anaweza ongea na wewe katika sifa. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza ongea na wewe katika kwaya. Hii kwaya unasikia kwamba kwaya inakuja, wanaimba wimbo. Mungu ana jinsi ya kuongea na watu hata kupitia kwa kwaya. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza ongea na wewe kupitia kwa mtoto mdogo wa Sunday school. Haleluya. Mungu aliongea na Naamani akiwa amri jeshi mkuu wa jeshi la Syria, akamtuma mtoto mdogo, msichana mjakazi, maid ule alikuwa anafanya kazi kwake, akaweza kumletea ujumbe wa Mungu, na aliposikia neno la Mungu akalitenda, aliweza kupona. Bwana asifiwe sana. Na wapendwa, niseme ya kwamba mara nyingi, na hiki ndicho kitu ambacho utakuta ya kwamba kwa sababu hatui careful how God speaks. Bwana asifiwe sana. God speaks to us in many ways. Mungu anaweza ongea na wewe kama saa hii nawahimiza, soma Biblia, chukua Biblia, soma. Ukachukua Biblia, katika kusoma Biblia Mungu akaongea na wewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili kwenye ibada, kwenye mahubiri, Mungu akaongea na wewe. Hata leo hii Mungu ameongea na sisi. Bwana asifiwe sana. Mungu amesema namna gani? Ya kwamba aliongea na huyu mtu anaitwa Yona, na akaongea na Yona mara ya pili, na hata leo Mungu anaongea na Yona hapa. Mungu anaongea na sisi hapa. Tukiwa makini, tutasikia kile Mungu anasema na tutatenda kile Mungu anasema na tutaona kile Mungu mabadiliko ambayo Mungu ataleta kwa maisha yetu. Kwa hivyo nataka uchukue nafasi hii tusimame kwa miguu yetu, tuende mbele za Bwana. Unajua kuna lugha Wakikuyu wanatumianga na nafikiri wakati mwingine inafanya kazi. Wanasema ya kwamba tuthaithe Ngai. Yaani tuende mbele za Bwana tumuombe Mungu. Tuthaithe Ngai. Zungumza na Mungu, mwambie Bwana nisaidie niweze kuwa na masikio ya kusikia sauti yako. Nisije nikawa Mungu naongea na mimi sisikii, na pengine nangojea sauti ingine ikuje na ikuji. Bwana Mungu umeongea na mimi na sisikii. Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana akusaidie. Mungu wetu atupatie masikio. Mungu wetu atufungue masikio yetu tuweze kusikia sauti ya Bwana. Mungu hajanyamaza. Mungu anaongea na sisi. Mungu anaongea na wewe. Lakini we must be keen to hear what God is saying. Tusingoje Mungu kwa njia fulani ulisikia mtu ameongeleshwa. Usingoje Mungu kwa njia fulani ya mpendwa. Mungu anaweza ongea na wewe kwa sauti ndogo tu, wakati unatembea ukienda nyumbani, wakati uko njiani ukija kanisani, wakati uko pale ukifanya biashara yako, wakati uko pale ukisafiri kwa matatu, wakati uko pale kanisani umeketi tu pale nyuma, wakati umeenda pale kwa darasa la Sunday school pengine kunawa maji hapo kwa mfereji na Mungu akaongea na wewe. Wakati unafanya jambo lile unalofanya, Mungu akaongea na wewe. Wakati unafua nguo zako nyumbani, Mungu akaongea na wewe. Wakati unafanya kile unachofanya, Mungu akaongea na wewe na ukawa tayari kusikia kile Mungu anasema. Na ile ambayo itasababisha na ilete mabadiliko ni wakati Mungu amenena na wewe na umechukua hatua ya kutenda. Unapochukua hatua ya kutenda, basi utaona matokeo ambayo Mungu anataka iwemo katika maisha yako. Kwa hivyo enda mbele za Bwana, mwambie Mungu akupatie masikio ya kusikia, mwambie Bwana akusaidie. We need to learn how to hear the voice of God. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mtoto mdogo alikuwa anaitwa Samueli. Samueli alisikia sauti akafikiria ni Eli, akaenda kwa Eli, akaenda mara ya pili kwa Eli. Eli akamwambia, akajua huyu ni Mungu anamuongelesha, lakini hajui jinsi Mungu anavyomuongelesha. Akamwambia, utakaposikia ukiitwa tena itika, sema Bwana, mimi niko hapa, nizungumzie mtumishi wako. Na alipofanya namna hiyo, Mungu akamuongelesha. Mimi ni mara nyingi Mungu anakuja kutuongelesha, pengine tunafikiria ni watu wanaongea na sisi, pengine tunafikiria ni fulani anatuongelesha, lakini kumbe ni sauti ya Bwana. Mungu atupatie masikio ya kuweza kujua sauti ya Bwana, ya kuweza kusikia sauti ya Mungu na kuweza kuwa watendaji wa neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu Bwana unataka tuwe watu wanaosikia. Umetuita Mungu wa rehema na ukatutenga tuweze kuwa watu wako. Neno lako linasema ya kwamba kondoo wanajua sauti ya mchungaji wao. Bwana, tupatie kuwa na masikio ya kujua sauti ya mchungaji wetu, ya kujua sauti ya Mungu unaponena nasi, ya kujua sauti ya mchungaji wetu Bwana, ili tunaposikia sauti ya Mungu tukatembee katika sauti yako Bwana, ili Mungu tunapotenda sauti yako Baba tutakuona katika maisha yetu. Wakati Yona alisikia sauti yako na akachukua hatua Bwana, mabadiliko yalipatikana katika maisha yake. Yeremia aliposikia sauti na akachukua hatua, maisha yake yakabadilika. Yohana Mbatizaji aliposikia sauti ya Mungu ikimwambia mbatize Yesu, na akaweza akasikia kwamba huyu ni mwana wangu nimpendaye, na akasikia ile sauti, maisha yake hakuwa jinsi yalivyo. Tupatie masikio ya kusikia Bwana, tupatie kujua sauti yako, tupatie kutembea katika sauti yako katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa maana umenena nasi, tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni Mungu pamoja nasi. Pokea sifa zote na utukufu wote. Asante Mungu wa rehema. Nataka kuomba na mtu ambaye ananiambia, mchungaji, mimi niombee, mimi niombee, ninatamani kusikia sauti ya Mungu, ninatamani, ninataka kujua kusikia sauti ya Mungu, niko tayari kutenda mradi nimesikia ni sauti ya Bwana. Inua mkono wako mpendwa. Biblia inasema kote kote Yesu alikoenda alitenda mambo mazuri, na kitu kimoja Yesu alitenda, alifungua masikio ya watu wakaweza kusikia sauti ya Mungu.
Uko hapo unasema, mchungaji niombee, nataka Mungu anikumbuke katika jambo hili. Inua mkono wako, Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru maana neno lako halitakurudia bure. Tunakushukuru maana neno lako unaponena Bwana Mungu wa rehema, Mungu wetu una kusudi lako njema. Asante kwa sababu ya neno lako. Umesema ya kwamba Bwana unatamani tukasikia sauti yako. Asante kwa kila mikono iliyoinuliwa juu mbele zako, watumishi wako Mungu wa rehema, ambao wanatamani kusikia sauti yako, ambao wanatamani Bwana kuweza kusikia sauti yako na kuweza kuitenda. Wamechoka na sauti za watu, wamechoka na sauti zao, wamechoka na mazoea na kawaida, wanataka kusikia sauti yako Bwana. Wewe ni Mungu funguaye masikio. Neno lako linasema ya kwamba walikuwa visiwi na Mungu kafungua masikio yao. Baba Mungu wetu, fungua masikio ya wapendwa hawa waweze kusikia sauti yako na waweze kuitenda. Asante kwa muujiza huu, asante kwa kipawa hiki ambacho napeana usiku wa leo. Baba, naomba Mungu wa rehema ukajiinulie taifa, ukajiinulie jeshi ambayo itatembea katika command of their leader, katika command of their God, katika command ya Bwana wao, katika command of their shepherd, katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa kusikia maombi yetu, asante kwa kutenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kupokea. Amen. Shangilia Bwana Yesu. Our God is a faithful God. Our God is a gracious God. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Najua Biblia inasema ya kwamba Paulo akasema ya kwamba niliposikia juu ya imani yenu. Wapendwa, hii safari ni safari ya nini? Ya imani. Bwana asifiwe sana. Patie Bwana shangwe lingine na vigelegele kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu anaweza. Nataka kumalizia kwa kuombea mahitaji. Pengine umetoka nyumbani na hitaji fulani, nahitaji maombi. Nataka nikuombee ukiwa mahali uliko, inua imani yako, mwamini Mungu atendaye miujiza na Mungu atakutendea. Inua mkono wako, mwambie Bwana hitaji lako. Nataka ufungue kinywa chako, mwambie Bwana, nataka unifanyie hiki. As I pray for you, may the Lord God meet you at your point of need in Jesus' name. Inua mkono wako, nasema kweli niko na, I have a need. I need God to walk with me in this. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mwaminifu. Neno lako nasema ombeni nanyi mtapewa. Asante kwa sababu ya mikono hii imenyoshwa juu mbele zako. Mungu wetu, wewe unajua kilio cha wapendwa hawa, unajua mahitaji yao, unajua hitaji la mioyo yao, unajua hitaji ambalo Bwana limekuwa sugu ndani ya maisha ya mpendwa huyu. Umesema ya kwamba tukiomba tutapewa. Umesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwenye kitabu cha Wafilipi neno lako linasema na mahitaji yenu yajulikane na Bwana. Baba, naomba kwa sababu ya wapendwa hawa ambao wanainua mahitaji yao mbele zako. Mungu wetu anasema Bwana, hili ndilo hitaji langu. Wanatamani ujue mahitaji yao, wanatamani ujue haja za mioyo yao, wanatamani ujue Mungu wa rehema. Ninaomba katika jina la Yesu, kutana na kila hitaji liloinuliwa juu mbele zako. Wewe ni Mungu wa ishara, ajabu na miujiza. Miujiza yako haiwezi ikafananishwa Bwana. Neno lako linatuambia Bwana Mungu wetu, walipoomba Bwana ikatendeka. Naomba ikatendeke ndani ya maisha ya mtu. Naomba kukakutana na hitaji la mtu siku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Maisha yake yasiwe jinsi yalivyokuwa tena katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa kusikia maombi, asante kwa kutenda Bwana, asante kwa kusikia kilio, asante kwa kutenda Bwana. Sifa ni zako na utukufu ni wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kupokea. Amen. Amen, amen, amen. Basi nataka tumalizie pale, tutoe sadaka zetu, tuweze kumalizia hapo na tuweze kumshukuru Mungu. Amen. Geukia jirani yako, msalimie, mwambie asante kwa kuja kwa midweek service. We are trusting God to have a very powerful midweek service. Naomba ya kwamba Mungu atusaidie tuweze kuona hatua jipya. Tamani kuweza kumtukuza Bwana, tamani kutembea pamoja na Mungu kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Basi ningeomba tuweze kutoa sadaka zetu na tuweze kumalizia. Sijui kama kuna matangazo yoyote.